Yes, ladies and gentlemen, introducing to you nyumba inauzwa iko Salasala Kinzudi. Bana, hiki ni kijumba fulani hivi simple but wow. Sijui mnanielewa ninavyosema simple but wow. Nyumba ni mpya. Hii ndo barabara yake ya mtaa ambayo inashuka hiyo. Sije mkasema barabara sijui vipi hiyo, na hiyo ni neighborhoods. Huu ndo muonekano wake wa nje. Nadhani zege ya nje inakuonyesha jinsi gani nyumba ni mpya kwa wale matomaso. So let's go inside. Slide gate kama mnavyoona bana, kajumba ketu ndio haka hapa. Haka hapa. This, you see? Ona bana, kama mnaweza kuona Cars parking space, gari zaidi ya 5 nje unapaki. Kajumba ndo haka hapa. Nilivyosema wow, mlinielewa nilivyosema wow. Ramani fulani hivi maarchitecture wanazitumia sana kuwashikashika masikio huko kwenye mitandao. Umeona? Kwa sababu kajumba ka kuchora kamekuwa in reality ndo haka hapa. Unaelewa rangi fulani ya upoaji, so rangi kama zile za wenzetu fulani hivi wanao mix mix marangi rangi. Umeona bana? Hii nyumba iko Salasala Kinzudi, inauzwa. Ina vyumba viwili vya kulala. Vyumba ni vikubwa. Katika vyumba viwili kimoja hapo ni master. Ina sebule kubwa, ina jiko zuri kubwa lenye makabati, ina store na vile vile ina public toilet na ina laundry vile vile. Na nyuma kule ina public toilet tena ya nje, ina public toilet mbili, moja ndani nyingine na nje. Na kwa nyuma kule vile vile ina reserve tank, ina sehemu vile vile ya kufulia na kufanya mitikasi mingine. So ngoja nikufanyishe tour kwanza ya kajumba ketu haka. Wow. Yaani kajumba fulani ambako everything kilichotumika hapa ni OG. Naposema OG, nadhani wale wenzetu wa Assemblies of God nimewaacha kidogo, maana yake ni original. Umeelewa eh? You see that reserve tank, na hiki ndio choo cha nje. Umeelewa eh? Nyumba ina maji. Matomaso. Maji hayo hapo. Sawa eh? Bana, nyumba haina gundu lolote. Unanunua, unahamia nyumba ikiwa mpya. Yaani hiki kijumba I wish kama wanandoa wangekinunua. Yaani watu ambao wanajua walipendana kwa dhati. Sio wale watu ambao mmeanza mahusiano mna miezi 6 tu mkaoana, hamna jana. Watu ambao walishaanza mahusiano miaka 7 huko, kama uongozi wa M7 ndo anakuja. Umeona hii sehemu bana ya kufulia, maana kufuafua nini, jua. You see. Niliwaambia kuna choo cha nje ndio hichi, bado nipo kwenye tour ya nje. Umeona eh? This hiki ndio choo chake cha nje. Jamani, vitu OG. Jamani, jamani. Wale watu wa Assemblies maana yake original. Yaani hakuna material yoyote iliyotumika huku ya uchakachuaji. This is toilet. Toilet yenyewe nafasi kubwa. Unaweza ukalala humo humo ukijisikia. Umeona eh? Ambapo hapa sasa hiki ni kibaraza cha kutokea jikoni. Kwa nyuma hapa ukitoka mlango huu ni jikoni. Umeona eh? This, you see? Ukitokea hapa ni jikoni. Then kwa hapa ni chuma za kuanika nguo tayari ziko hapo. Ni kitendo cha wewe kuhamia tu na kufunga kamba, kufua, maisha yanaendelea. You see? Huku ndo uani kwako. Umeona eh? So let's continue our tour. Umeona eh? Slide safi nje, rangi fulani ya upoaji, kajumba fulani hivi kama kamechorwa, yani kama kamechukuliwa afu kakatua. Wakaja wakakatua hapa. Umeona parking space kubwa. Umeona eh? Kajumba haka. This, you see? This mtaa fulani umetulia safi, wakiepaepa. Umeona eh? Haka. Haka. Umeona dirisha zenyewe konki. Yaani kifupi, atakayenunua nyumba hii, nyumba iliyojengwa kwa maombi mengi sana.
Hiyo atakuwa mpata kitu kilicho bora sana. Unaona eh? Sasa tunaingia sitting room. This sitting room. Unaona, hii ndio sebule yake. Lights za kutosha. Nimewambia umeme upo na nimewasha taa ili matomaso muweze kuona. Unaona eh? Yes. Ngoja nikae angle. This is sitting room. See? Unaona eh? Aha. Nyumba ni mpya. A brand new house for sale. Unaona eh? Hiyo ni sebule yake. Everything is on point. Switch za AC sijui nini zote fresh. Umeona sitting room ilivyokuwa kubwa hiyo? Aha. So ukija hapa kuna chumba kingine cha kwanza hiki. Chumba ni kikubwa. Umeelewa eh? Hiki ni kile ambacho ni cha kawaida. Tiles moja ni upoaji isiyoumiza macho. Ukiendelea hapa, ukiingia kushoto hapa, hii ni public toilet. You see? This is public. Then ukija hapa ndo public yetu. Unaona bwana? Then mimi nitatoka hapa. Toka hapa nikija hapa, hii ni master bedroom. This is master bedroom. Hiki ndio choo chake cha master bedroom kama mnavyokiona. Unaona eh? This one. And this. Shower safi. Kirudi hapa, hii ndo master yetu sasa. Unaona eh? Madirisha yote tayari yalishawekewa zile chuma za mapazia. Master ni kubwa. Endelea, master ni kubwa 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 haswa. You see? Yaani nyumba kila kilichofungwa humu ni kwa kiwango cha lami, standard gauge. Kija kushoto unaingia kitchen, sehemu inayotunza uhai wetu. Unaelewa eh? This is kitchen. See? Kabati nzuri kabisa, OG. Mninga mmoja OG. Umeona eh? This. Umeona eh? This. Yaani kitchen ina hadi kiti cha mpishi. Can't you imagine? Maji. Maji hayo. Unaelewa eh? Ambapo pembeni ya kitchen kuna store. This is store. Hii ni store kwa ajili ya kuweka vitu simple. Ka store fulani kakishua ambao ukisinza sinza hapo ndio chumba chenu cha kulala, maana vyumba vyenu vipo kama vishimo kama vya panya. Umeona? Kitchen ni sehemu husika sana. Kwa nataka nikae hivi muone vizuri. Umeona? Kitchen. So far ukitoka kwa nyuma hapa ukichungulia unatokea mlango wa nyuma. Unatokea uwani inamaanisha, ambapo nadhani tour yetu ndio ilipoanzia. So naomba niwarudishe ndani kabati hizo. Unaona this. Unaona mlango mmoja still sana. Kija hapa ni wageni kule ndo kushoto ndo master bedroom kule. Master ni kubwa sana. Alafu vile vile nilisahau ina heater ya maji moto. Nilisahau kidogo kuwaambia. Nadhani the place nilikuwa nataka kufix sijaonyesha, lakini ina heater, kuna heater vile vile ya maji moto. That's public pale. Chumba cha kwanza kipo pale. Ukija hapa ni public toilet na sinki yake. Ukija hapa ni master, then ukitani huko ni jikoni, na ukirudi huku unarudi sehemu sebuleni. So I'm about to finish this. Toka hapa na nje sasa. Jamani, details nimewaandikia hapo ni Salasala Kinzudi, 3 bedroom na 2 bedroom. Chumba kimoja ni master, dining ni sebule. Yani sebule kubwa, jiko pamoja na public nyingine ya nje. Don't forget to subscribe my YouTube channel, link kwenye bio. Vile vile msahau kushare vitu vizuri kama hivi, na siache kwenye support katika ugali wangu mpya as Enjoyable MC Mtenjoy. Yes, karibuni sana, nyumba yetu ndio hiyo inayouzwa. So kazi kwenu.